Nikukaribishe kwenye wakati huu ambapo tutakuwa kujifunza neno la Mungu. Naona nifuatilia kwa njia ya mitandao mbalimbali. Nataka nizungumze leo siri za kujibiwa kwa maombi. Siri za kujibiwa kwa maombi. Kila mtu anapoomba anatamani apate majibu ya maombi yake. Leo sizungumzie sababu kwa nini maombi yako hayajibiwi, lakini nazungumzia siri za maombi yako kujibiwa, au ufanye nini, au mchakato mzima unapokuwa kwenye maombi. Hiyo ni maombi ya kwako binafsi, yawe ni maombi ya kanisa, au ni mambo yote ambayo yanahusiana na maombi, kuzungumza na Baba yako wa mbinguni. Kuna siri ambayo unataka kufanya, au mambo ambayo unataka kufanya, au mtiririko wakati mwingine unapokuwa kwenye maombi yako ya muda mrefu unapomwomba Mungu. Jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo la kuzingatia, lazima uamini kwamba Mungu yupo na anajibu maombi, kwamba yuko pale anasikia. Sio unaomba tu, lakini Mungu anasikia na kwamba maombi yako Mungu atayajibu. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 65 mstari wa pili anasema, wewe usikie kuomba, wote wenye mwili watakujia. Maana yake Mungu anasikia kuomba. Yani sio kama tunaomba tu, kama tunaomba mahali ambapo hakuna mtu anayesikiliza. Mungu anasikia, maana yake unapoomba Mungu anakusikia. Kwenye Waebrania 11 mstari ule wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Yaani thawabu maana yake Mungu anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Maana yake Mungu anatoa thawabu ya majibu kwa wale wanaomtafuta. Kwa hiyo unapoenda kuomba mbele za Mungu, naomba uamini kwamba Mungu yupo. Naomba uamini kwamba Mungu anasikia. Kumbuka kabisa. Kwenye Yakobo 1 mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu. Sikia pale, awapae wote kwa ukarimu wala hakemei. Mungu anawapa wote kwa ukarimu. Kwa hiyo amini kile unachokiomba, iwe ni hekima, iwe unaomba Mungu aingilie kati katika yale unayopitia, amini kwamba Mungu yeye anasikia na Mungu yupo. Na kwenye Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa 6a, sikia Nehemia, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako, niombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku. Kwamba anaambia, anaongea, yani anaongea na mtu, yani anaongea na Mungu kama anaongea rafiki yake, kwamba uyasikie maombi yangu ambayo nakuomba usiku na mchana. Maana yake haombi tu labda kwenye hewa, anaomba kwamba anaamini kabisa yuko mtu ambaye anamsikiliza. Kwa hilo ni jambo la kwanza kabisa katika siri ya kujibiwa kwa maombi. Lakini jambo la pili la kufanya kwenye mchakato wa maombi yako ni kumkaribia Mungu kwa toba. Napozungumza toba, sizungumzi sala ya toba. Napozungumza toba, sizungumzi maombi yale ya wewe kumpokea Yesu, kumkaribisha, kuungama dhambi zako, kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nazungumza maisha yako ya kila siku. Lazima uweze unapoingia kwenye maombi. Ni kweli najua tumeokoka, lakini mara nyingine unaweza ukajikuta umekwazana mwenzako, mara nyingine unaweza ukajikuta umemkosea Mungu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vizuri ili maombi yako yasiwe na kikwazo, lazima kwanza uweze kuungama, kuweza kufanya toba ya yale ambayo unaona kabisa yaweza yakawa ni kikwazo. Kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16a anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, mpate kuombeana, mpate kuponywa. Naona sasa hapa kwamba sasa ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Tungesema tafsiri nyingine, ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo maana yake kabla hujaingia kwenye maombi, kabla hujapokea uponyaji, maana yake lazima uweze kufanya maungamo. Kwa mfano, kuna watu wengi wamejaa hali ya kutokusamehe ndani. Kumbe unaweza kugundua wakati mwingine uchungu unaweza kusababisha mtu akawa na pepo. Uchungu unaweza kusababisha mtu akawa na hali ambayo inazuia yeye kuweza kupata majibu yake kutoka kwa Mungu. Kwa lazima uhakikishe unasamehe. Moyo wako hauna. Najua Mungu tunamuomba. Mungu anaona sirini. Leo nikwambie, mume wako anaweza asikuone, mchungaji wako asikuone, lakini ndani kwenye moyo Mungu anachunguza. Kama kuna mama ambaye yuko sawa, sio rahisi kupokea majibu ya maombi yako. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unacho, aidha ni kwa mume wako, Kuna watu kabisa wanataka kusamehe na anasema namjua Mungu, nataka aende kwa Mungu akamuombe, lakini Mungu anasema kwa sababu lazima waseme usipowasamehe watu makosa yao, na yeye Mungu hawezi kusamehe makosa yako. Kwa hiyo lazima kabla hujaomba hakikisha, ndio maana tunasema toba, kujitakasa. Kwenye kitabu cha Mathayo 6:12 Yesu akasema, utusamee deni zetu kama nasi tuwasamee wadeni wetu. Hapa Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake pattern ya prayer mojawapo ni kwamba kusamehewa makosa. Watusamee, anasema utusamee makosa yetu. Alafu angalia sasa kama ni condition, kama tunawasamee, maana yake usipowasamee na baba yako wa mbinguni hawezi kukusamee. Kwa hiyo nataka kuhakikishia siri ya majibu ya maombi yako kujibiwa. Kama unataka kusamehe, unataka kumsamehe mume wako, unataka kumsamehe mke wako, unataka kumsamehe mchungaji wako, unataka kumsamehe ndugu yako aliyekukosea, maombi yako yatakuwa hayawezi kupata majibu. Kwa hiyo ili maombi yako yapate majibu, lazima usamehe. Na mimi nikwambie, kuna mahali ambapo amesema, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70. Maana yake ndugu yako akukosee mara 490. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake kumbe kusamehe ni kila siku. Naomba nikwambie, kama uko kwenye ndoa, unaweza kujua kwamba kusamehe ni lazima kila siku, yani usamehe. Wakati mwingine kwenye ndoa utafika mahali kwamba yaani unasamehe hata kama hujaomba msamaha, kwa sababu sasa lazima maisha yaendelee. Kama wewe ni kiongozi, aidha ni mchungaji, kama wewe ni kiongozi labda ni askofu, utakutana na makwazo, washirika watakukwaza, watu watakukwaza, kazini kwako utakwazika. Sasa huwezi kwenda na haya makwazo kwa Mungu, lazima usamehe, lazima uachilie. Kwa hiyo nakwambia leo, kama unataka majibu yako na unataka maombi yako yajibiwe, lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kufanya toba pale Mungu nisitakase kwa mambo nayafahamu, kwa mambo nisiyoyafahamu. Zaburi ya 139 mstari wa 23 na 24 nitasoma. Sasa, Mungu nichunguze, ujue moyo wangu, ujaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana unichunguze. Hiyo ni spirit sahihi ya kwenda kwenye maombi, kwamba Mungu kagua moyo wangu. Inawezekana kuna mahali siko sawa. Na mimi nitakuhakikishia kwa wale ambao ni wazoefu, ambao wamekaa na Roho Mtakatifu mara nyingi au umetembea na Mungu, unajua kwamba Mungu anaweza kukuonesha yale ndani ya moyo wako makorokoro uliyoko nayo. Mungu anaweza akakuonesha, akakusaidia. Kwa hiyo ndio hapa sasa nichunguze, uone kama iko njia. Kwa hiyo lazima hiyo ni pattern, hii maombi yako yana maombi, kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote. Lazima kwanza ufanye toba. Kwenye ile Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema tukisema hatuna dhambi twaidanganya, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaweza kutusamehe makosa yetu. Kumekuwa na debate na watu wajadiliana kwa muda mrefu kwamba je, mtu aliyokoka sasa anakuwaje tena ana dhambi? Mtu aliyokoka anaweza akakosea, mtu aliyokoka anaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo hapa hivi sasa, lakini mtu aliyokoka hawezi kuishi katika dhambi. Mtu aliyokoka kwamba yeye anakuwa anaweza akateleza. Kuna mtu ambaye ni muongo, ni nature, anatembea katika uongo, ni ndio asili yake. Yaani kusema uongo kwa kama hapo sasa shetani, anasema shetani baba wa uongo. Shetani sio kama anasema uongo kwa bahati mbaya. Yaani uongo ndio maisha yake. Kuna mtu ambaye kama ni uzinzi ni maisha yake. Yaani uzinzi ni maisha yake. Lakini kuna mtu anaweza akateleza, na akaanguka aidha kwenye zinaa akafanya chochote, lakini hawezi kuishi katika pale. Atakwenda mbele za Mungu, atakimbia, atatafuta toba. Kuna wakati mmoja mtu mmoja alianguka kwenye dhambi ya zinaa, na saa 6 usiku akanitafuta, akaja anaomba toba, amekosea. Lakini kuna mtu mwingine hata ana bado akifanya uzinzi anakataa, hayuko tayari kutubu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kabla unajua, kwa sababu huwezi kuwa na ukategemea Mungu akajibu maombi yako. Lazima kwanza, kila mtu ana issue yake ambayo anapitia. Mwingine ni uongo, mwingine ni usengenyaji, mwingine labda ni ukorofi, mwingine labda ni mizaa. Inawezekana. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye maombi, lazima ndio hiyo pattern ya kuweza kukiri, kuomba rehema mbele za Mungu. Kwa hiyo itasababisha maombi yako yaweze kujibiwa. Na kukiri na kufanya toba inamaanisha kuomba Kwamba tukubaliana na Mungu kwamba tumeanguka. Unapokiri, unapoambia Mungu nimekosea, unakubaliana na Mungu kwamba nimeanguka, nimeshindwa, kupenda kumtii Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuhakikisha unafanya toba, unamwomba Mungu akurehemu. Kwa Zaburi ile ya 32 mstari ule wa 5 anasema, nalikujisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu, na alisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, na nawe unisamee upotovu wangu. Kwamba nalikujulisha mbele za Mungu ndio mahali ambapo unamjulisha makosa yako, kwamba Mungu nimekosea. Kuna watu wengine ambao wanakiri makosa mbele za watu, lakini hapa nalikujulisha, anayekusamehe ni Mungu. Kwa hiyo ndio nasema toba. Kwa hiyo ili maombi yako yawe na majibu, lazima ujifunze kuwa na moyo wa toba. Ukiangalia kina Daniel alifanya toba kwenye Daniel 9 mstari wa 4 alifanya toba. Ukiangalia Nehemia. Kwa hiyo kuna watu walifanya toba. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe uweze kuwa na moyo huo unapoingia kwenye maombi, na utaona maombi yako yanajibiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, amini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu. Jambo la pili, tubu. Hakikisha unafanya toba. Unaweza ukafanya tubu kwa dhambi iliyotokana na kuvunja amri za Mungu. Inawezekana kuna mambo ambayo Mungu akwambia usifanye ukafanya. Tubu, tubu kila dhambi katika maisha yako. Umesema uongo, una haja kumficha Mungu. Mwambie Mungu nimesema uongo. Mungu nifanye hivi. Omba kwa ajili ya dhambi katika familia. Sasa hapo unaweza ukaomba labda kwa ajili ya mambo yanayoendelea katika familia yako, ukatubu kwamba Mungu arehemu yale yanayoendelea. Omba kwa ajili ya kanisa lako kwa ujumla wake. Omba toba kwa ajili ya kanisa mahali pamoja. Omba toba. Mungu anasikia na Mungu atasaidia, kwamba sio kwamba wale watu watakuwa hawajafanya makosa, lakini unaomba toba kwamba Mungu awarehemu. Labda familia yako labda ni watu walevi, labda familia yako labda ni watu ambao ni majambazi. Mwambia Mungu, naomba kwa ajili ya familia, nafanya toba kwa ajili ya familia, kwamba Mungu urehemu waweze kuacha hayo wanayoyafanya. Mungu anasikia na Mungu atawarehemu kwa niaba yako. Jambo la tatu ya maombi yanayojibiwa ni kusifu, kumsifu na kumwabudu Mungu. Sifa ni jambo ambalo linampendeza Mungu na Mungu anapenda kusifiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe unapoingia hapa, hujaanza hata kuomba, kwamba umetambua, unaamini Mungu yupo la kwanza, lakini uko sasa umefanya toba vizuri kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Sasa unamsifu Mungu kwa jinsi ambavyo alivyo, kwa ukuu wake. Kwa hiyo sio tu watu wengi wanapenda anaingia pamoja kwenye maombi tu mara moja anaanza kuelezea mahitaji yake. Hapana. Lakini chukua muda wako. Ndio maana ukuta watu wengi hawawezi, na hii pia ni siri ambayo inakusaidia kuomba muda mrefu. Kwa mtu ambaye amejitahidi kuomba dakika 15 ameshindwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuwa na muda wa kumsifu Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 4:8 anasema, na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mbawa sita na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi aliyekuwako na atakayekuja. Kwamba wanamsifu mtakatifu, hawaombi chochote. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unamsifu tu Mungu. Kuna wakati Mungu aliniambia usiku niamke tu nimsifu. Wewe ukamsifu Mungu kwa uzuri wake, kwa jinsi Mungu alivyo, ukamsifu. Mtumishi wa Mungu Catherine G. Grant anasema kumsifu Mungu ndiyo sehemu ya muhimu sana katika maombi yako. Kumsifu Mungu ndio mahali pazuri. Itakuwa maombi yako mengi yajae sifa za Mungu, yajae ukuu wa Mungu. Umsifu kwa uzuri wake, kwa jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu ni mkuu. Kwa hiyo itakusaidia sana. Ukisoma kwenye Danieli 9, angalia alipokuwa naomba pale mstari wa 7, anasema, "E Bwana, haki na wewe." Anamwambia Mungu haki na wewe. Hapo hajaomba. Mathayo 6 mstari ule wa 6:9 kwenye sala ile ya Bwana anasema, basi nyinyi salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwamba cha kwanza kwamba Yesu alichozungumza, jina la Mungu litukuzwe, jina lake litukuzwe. Kwa hiyo hakikisha kwenye maombi yako imejaa kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwenye ile Nehemia mstari wa kwanza, Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nehemia hiyo ni Mathayo nishasema. Nehemia ile 1:5 anasema, nikasema nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya. Angalia jinsi ambavyo watu Walikuwa wamejaa, wanajua jinsi ya kumsifu Mungu. Na hiyo ndio italeta matokeo. Hata mwingine unaweza ukapokea majibu yako kabla hujaomba. Kwa hiyo ni muhimu sana. Zaburi ya 66 mstari wa 3, sasa nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam itaimbia jina lako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Msifu Mungu kwa kupa utambulisho mpya katika Kristo. Wewe sasa hivi ni mtoto wa Mungu. Msifu Mungu kwa jinsi ulivyo katika Kristo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukamsifu Mungu kwayo. Na jambo la nne ni kuomba kulingana na neno la Mungu. Kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa sura ya 5 mstari wa 14 anasema kwamba tukiomba chochote sawa sana mapenzi yake, yeye anatusikia. Kwa hiyo kuomba chochote sawa sana mapenzi ya Mungu, Mungu anakusikia. Kwa hiyo unapoomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anafanya nini? Anakusikia. Kwa hiyo kuomba kwa mapenzi ya Mungu ni kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini katika hiyo hali? Watu wengi wamezoea wanapoingia kwa Mungu wanalia, wanalalamika, wanalalamika mbele za Mungu. Lakini haitakiwi ulalamike, haitakiwi unungunike. Inatakiwa uingie mbele za Mungu ukiwa kwamba neno la Mungu nasema nini. Na ndipo ambapo Mungu ataenda kufanya unapoomba sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake jinsi ambavyo lilivyo. Unaona Yesu alipojaribiwa na shetani alimwambia imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila alikuwa ananukuu maandiko. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na neno la Mungu unapoomba. Kwenye ile Mathayo 6 kwenye sala ya Bwana bado anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo sio mapenzi yako yatimizwe, bali mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe anataka mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo unapoomba sasa yale mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana yake maombi yako kama yanatoa muhuri. Ndio maana ni muhimu sana Mungu duniani anafanya kitu kile ambacho wewe umemwambia, kile ambacho mapenzi yake anataka nini. Kwa hiyo ni muhimu sana ili maombi yako yajibiwe. Sio uhodari wa kuongea sana, sio uhodari wa kupanga maneno. Wengine wanapanga maneno kwa Kiingereza kizuri, wengine wanapanga maneno wanapoomba. Kinachotakikana sio uhodari huo. Kinachotakikana, je, wewe unaweza ukamweleza Mungu kulingana na neno lake? Msikie Nehemia kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa. Kwa hiyo Mungu, kumbuka ulisema hivi. Kumbuka ulisema utaniokoa mimi na familia yangu. Kumbuka ulisema utaniponya. Kumbuka neno lako unasema hivi. Kwa hiyo unaposema hivyo majibu yatatokea. Kuna wakati nilipokuwa naomba nikawa natamka maneno nikaona kama ni upanga, kila nikitamka naona moto unatoka. Kwenye ile Yeremia 1:12 sasa Bwana akaniambia, naliangalia neno langu nipate nilitimize. Je, ni neno gani la Mungu ambalo ulilonalo ambalo unataka Mungu alitimize kwenye maisha yako? Kwa hiyo lazima ujifunze kuomba kulingana na neno la Mungu linavyosema. Kama unataka majibu ya maombi yako, sio kulia sana, lakini kwamba omba kulingana na neno la Mungu. Kwenye ile kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5, asa mkikaa ndani yangu, sikiza, na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nami nitatenda. Kwa maneno ya Mungu yapakaa ndani yako, ukiomba lolote ambao unataka. Kwa hiyo Mungu afanye lolote wewe, neno la Mungu. Ndio maana sana ni muhimu mtu aliyokoka kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wake. Unaomba kulingana na neno la Mungu. Kama ulisema hakuna silaha itakayofanyika kinyume changu itakayofanikiwa. Kama ulisema utaniokoa mimi na familia yangu. Kama ulisema hautaniacha wala hutanipungukia. Neno la Mungu. Kwa hiyo unamkumbusha Mungu ahadi zake ambazo alivyosema, na Mungu atakusaidia. Haijalishi kwamba unapita kwenye hali gani, neno la Mungu. Danieli kwenye sura ya 9 mstari wa pili anasema kwa kuvisoma vitabu naligundua muda ukao utumwani umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo ili maombi yako yajibiwe, lazima uanze kujifunza kuomba kulingana na neno la Mungu. Kwenye Zaburi ile ya Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akuponya maovu yako yote, akusamee makosa yako yote. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo haijalishi ni umasikini, haijalishi unataka kazi, unataka nini, omba kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya njema. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe katika masomo yako. Anasema hutakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Ni mapenzi ya Mungu. Anasema baraka zitakufuata. Ni mapenzi ya Mungu kwamba uwe mzima, uwe na afya njema. Ni mapenzi ya Mungu kuzivunja kazi za shetani kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumezungumza mambo matano siku ya leo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maombi yako yapate kujibiwa. Amini kwamba Mungu yupo. Kama unaamini Mungu yupo. Jambo la pili, nena mbele za Mungu kwa toba yale ambayo umefanya. Lakini msifu Mungu, unamsifu Mungu, na ukishamsifu Mungu, then jambo la nne ndio tukazungumzia kwamba lazima sasa uweze kuomba sawasawa na ahadi za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tutaangalia mambo mengine. Mungu akubariki sana. Kwa wakati mwingine, ni mimi mtumishi wako Apostle John Ngala.